Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya Wanavumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kile ambacho tunakupa. Naam, unatakiwa uwe sehemu ya Vumbua TV na kutupa yale ambayo unayawaza. Naam, usisahau kusubscribe. Sisi kama Wanavumbua TV tunakupa kile ambacho unakitaka. Naam, wanakuambia sasa mambo yamezidi kuiva baada ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kutangaza kuhusu ligi kuu kuanza Agosti 26 mwaka huu na kutuhakikishia kabisa kwamba hakutokuwa na viporo. Sasa timu zetu tunazungumzia Simba na Yanga zimeanza kujifua, na katika kujifua huko ni kwamba kuhakikisha kabisa inawapa washabiki wake kile inachokitaka. Sasa mambo yanazidi kuwa moto katika wazee wa Jangwani, kwani wale wachezaji wote wa Uganda, Farouk Miya huyu kiungo mshambuliaji wa timu ya Uganda The Cranes ambaye amesaini mkataba wa miaka 2 Yanga, na Hassan Wasswa ambao wote walikuwa huko AFCON 2019 kuhakikisha taifa lao linasonga mbele na kuweza kutolewa na Wasenegali katika hatua ya 16 bora. Ni kwamba kwa sasa wote.